Bwana Yesu asifiwe. Mnaendeleaje marafiki zangu? Namshukuru Roho wa Mungu kwa kuwa ni msaidizi wetu, na ukimuita atakusaidia kwa mambo mengi. Mchana wa leo nataka kuzungumza juu ya watu kuandika qualities za mke ama mume ambaye unamtaka. Kuna mtu ataketi chini aseme, mi nataka kuandika sasa, awe na gari, tajiri, ako na nyumba ashajenga, labda na shamba, kwao wako hivi, ni tall na dark na handsome. Ameandika hizo ma qualities. Kama ni mwanaume amesema nataka a bright lady, labda she's from maybe she's from Ukambani or she's from Kikuyu land, maybe she's from Luhya land, maybe she's from Kale land. Alafu mtu anakuja anaandika hizo vitu zinaitangwa ma qualities za mke ama mume ambaye unamtaka. Kuandika si kitu kibaya, but hatuoni Adam akiwa ameandika ma qualities za Eve, mke ambaye alipewa na Mungu. Alipewa mke na akasema huyu ni mke wangu, ataitwa bone of my bones, flesh of my flesh. Maana utakapopata ule mtu wako ambaye ni mke wako mume wako, mtakuwa nyama moja. Hizo mavitu zingine zote zinaweza kuwa ni ma weakness, lakini zinakuja mnakuwa strong together by forgiving one another, by carrying the cross of Christ together, by just loving one another, by just walking together, by investing in yourselves, investing in your family and doing everything sacrificially, bila hizo mambo za kusema oh, akuwe mweupe, sijui akuwe mweusi, sijui akuwe mrefu. Maana unapopika chakula alafu uchukue Maggi ama hiyo vitu za kuongezea Royco, uweke Royco nyingi, alafu uchukue kitu kingine uweke kitu kingi, Saa ingine unaandika so much qualities hata Mungu anashangaa atakupatia nini, because ni kama vile mtu anaekanga so much Royco, alafu akuwe mweupe hapa, alafu akuwe mweusi hapa, alafu akuwe na sijui kitu hivi kirefu kirefu, alafu akuwe those things doesn't matter. When you get a man who fears God in his heart and is serving the Lord fully, what will you want? Hata Isaac hakwenda kutafuta mke. Abraham alimwambia mtumishi wake, go and search for a wife for my son. Na maana mtumishi wa Abrahamu, mtumishi wake, the servant of Abraham, alikuwa mcha Mungu. Akasema yule msichana atakayekuja pale na anyweshe my camels, huyo ndio atakuwa ako qualified. Kwa hivyo hata wewe msichana ukitafutwa, kuwa ukitafutwa unafanya kitu. Usipatikane nyumbani kwenu, hata kwenu ati kuna hivi, kuna tu TV, kuna tu vitu, uanze kujifanya tu ati uko tu hapo umesubaa. Patikana ukifanya jambo. Patikana umeweka kakibanda, patikana unashona tu manguo mahali, patikana unafanya hata kama ni manicure, pedicure, patikana ukifanya kajambo. Na hiyo kajambo unako kafanya ukifika nyumbani usiwache. Endelea kujiinvest in yourself, endelea na kujiunda. Watoto wakija unawaangalia na unashughulika na kabiashara, ili pia hata kama ni kumtegemea mumeo usimtegemee na uwe mzigo, because usahau ya kwamba watu wa kwenu wanakutegemea. Huyu mume pia anategemewa na watu wa kwao. Hiyo mambo ya kusema ati hizi maquality tunaandika, most of the girls wanasema I want a rich man. Why do I want a rich man? Maana unataka kumbebesha mizigo ya kwenu na mizigo ya kwako. So I am asking you, pole, hata kupiga nitamchapa. Kwa hivyo these qualities ambayo tunaandika zenye ni za ati rich man, oh, sitaki kusota, nataka rich man, zinakuja za result of a woman akitaka kulegea. Soft life is not bad, lakini tutaki kusota matatizo yetu sisi wa mama kwa kutia bidii katika biashara zetu. Unaweza ukahook something, ukahoka, hawking something, ukasema mimi nitakuwa nikitembeza kitu mchana masaa 3 masaa 4 and I come back to the house. Ukachagua kusema ya kwamba nitanunua Cutex, nitakuwa nikitembea mtaani na kupaka watu kwa pesa kidogo, na unawashughulikia na unapata kapesa. Unasema mimi hata nitaanza kujifunza hata kushona manguo, na uka advance na ukatimiza. Tuache kutaka kutegemea sana wadada. Maana mwanamke akitegemea mume sana pia inakuwa ni madharau. Some of us talk out of experience and we are desiring to launch out, to do things that we desire in our hearts, so that also tunakuwa baraka kwa watu wengine. Mungu anasema atakubariki uwe baraka. Kwa hivyo wadada na ndugu zangu ambao wanasema oh, I want a rich girl, and qualities ziko hapo sijui nini, hata wewe tia bidii ufanye kazi.
Usikuwe muwekwa, maana kuna wanaume wanatafuta wadada wawekwe. Utawekwa na utasubaishwa, maana utatumiwa kama kitambaa. Na you will not be a happy man. Kwa hivyo, if you are a man, work hard to sort out your problems. Be a man to pay bills. Be a man to take care of that woman, take her out, love her, cherish her for the glory of God. Naye mwanamke, bidii, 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 bidii kwa utukufu wa Mungu. We are so many people in the planet, but because every person does something little, you can see the world is full of the glory of God. Yes, God gave us his glory, but us, with the people of God here, tunakujanga tuna dominate. Mtu amejenga hapa nyumba ya milioni 5, mwingine amejenga ya milioni 4 pale, mwingine amejenga ya 200,000, and all these are human people. So try to achieve something. Stop saying all these my qualities, these qualities. Nimesema ukiweka roiko nyingi, hata hiyo quality ukipewa Mungu atakupatia nini? Let God work with you. And when you involve the Spirit of God, atakupatia mke mzuri na atakupatia mume mzuri. Na yule ako naye, kama ulishaingia katika mahusiano, don't say you want to change a relationship. No, pray for your relationship. God is going to help you. Because human people can never be changed by a people. They can only be changed by the Holy Spirit in the person of Jesus Christ. Thank you, Lord, because you're going to establish your people and that your people are going to know you, that they may serve you even in their relationships. Because wakati unatumikia mmoja kwa mwingine na upendo, unamtumikia Mungu. Mungu hatakuja hapa na picha yake ati ashuke Mungu aseme mimi nimeshuka hapa. Sasa I want to be shown love. That woman you married is in the picture of Jesus. Love her na umtumikie kama vile unatumikia Mungu. Hakikisha kuna chakula, hakikisha watoto wamelipiwa karo, hakikisha vitu vinavyohitajika viko kwa utukufu wa jina la Bwana. Nawe mke, mtumikie mumeo kama vile unavyomtumikia Mungu. Kwa nini? Mungu hatakuja kama picha ya mume akwambie oh, now I'm God, serve me. Mtumikie ukimpenda mumeo, ukimjali kitandani, ukimjali kwa mahitaji yake, na ukishuka kwa kunyenyekea, na ukipika na ukifanya shughuli zako. Kama una msaidizi nyumbani, usimwachie kazi zote, mshike mkono mahali, tujengane, tupande, twende mbali kwa utukufu wa jina la Baba yetu. So these people that are saying oh this quality or that quality, those things wanaambia what, stop writing so many qualities, because those qualities sometimes zinaweza kuwa the wrong qualities. Just be somewhere doing the work of God and just praying for your partner. Be somewhere fulfilling your assignment and telling the Lord, thank you because of the partner that you're going to give you, because I know it is the best. God gives his children the best. But do you open your spiritual eyes to see the best? Or do you open your inner eyes to see the best? Because God can give you a potential man who will be the best tomorrow. Today anakaa tu kitambaa hivi tu, anakaa kitu ambacho hakieleweki. Kumbe kesho ndiye yule mwanaume ambao utamuona useme ya kwamba Brother John alikuwa ananiposa nikamkataa. Many people today they regret because ndugu wengi walio wapenda hata kanisani waliwakataa. Waliwakataa wakaanza kusema, oh, unaona Brother John sasa ana kazi, sasa naweza mpendaje? Ukaona Brother Joseph mahali ukamwambia, hey, Brother Joseph, mimi naona huyu Brother Joseph hata akinioa atanilisha nini? Anaweza nipiga bei kweli? Baadaye Joseph akainuliwa na Mungu, akija na familia yake kanisani, ukaanza kuinamisha macho hivi na ulimkataa. Kwa hivyo there are potentials that God gives you today. Yesu alipotokea kwa Yusufu, kwa familia ya Yusufu, kulikuwa na mambo mengi yalitendeka kabla ya kufika msalabani atuokoe. Alienda kufichwa Misri. Kutoka hapo kulikuwa na mambo mengi yaliyofanyika. Akakaa katika carpenter's home. Who will know that our Savior came from a carpenter's home? Akalearn carpentry, simple life. Hii mambo ya macomplication ya maisha tuache. And later, after being filled by the Holy Spirit na kubatizwa na John the Baptist, he has received power to show his worth. So some people worth yao haionekani sai, but later kenye iko ndani yao, kenye God ameweka ndani yao, the potentials wameweka ndani yao, baadaye zinakuja zinatokea. People of God, stop judging the young people. Hakuna mtu uzaliwa na mali, mali kuwa added. God alisema to seek first the kingdom and the other things shall be added. Many people are seeking for the things, not the kingdom. When you seek the kingdom first, other things are going to be added for you, just for the glory of God. Thank you so much.